Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz Chibu Chibu De amecomment, ameweka ishara za kunyoosha mikono juu kwamba vijana bwana, hongereni sana na wapungia mkono nikiwa maeneo fulani hivi, na nimefurahi kuona vijana mnakwenda kuachia goma lenu. Nimeona hapa kuna comment ya Madam Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba da, mmejikuta wa Marekani ghafla au ndo sijaelewa? Wema Sepetu anasema kwamba Rayvanny na Harmonize wamejikuta wa Marekani. Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya jamaa moja anaitwa John kutoka Mwanza, anasema kwamba Rayvanny asingefanya hii ngoma na mwanamuziki Harmonize, hii ngoma isingeenda mbali. Du.
Yeah.
PTVTanzania au PTV TZ au sio?
E bwana, leo ndo siku ambayo mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy maarufu kama Chui ameweka wazi kabisa kwamba tarehe 14 siku ya Ijumaa, yani kesho, ataachia goma lake Rayvanny featuring mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi imeona, lakini pia pembeni hapo nimekuwekea clip ambayo ikimuonyesha mwanamuziki Rayvanny akiwa pamoja na mwanamuziki Harmonize wakiwa wamependeza kweli kweli, wamevalia mavazi ya Kinyamwezi kama wanamuziki kutoka Marekani. Yani miamba hiyo imekutana. Nadhani unafahamu kabisa kwamba vijana hawa bwana wamenolewa na mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani kila mtu anafahamu, lakini pia Harmonize na yeye alikataliwa BSS, lakini kwa moyo wa upendo wa mwanamuziki Diamond Platnumz, Diamond aliamua kumshika mkono Harmonize na kuamua kufanya naye kazi, lakini baadaye Harmonize aliamua kung'atuka pale kwa Diamond Platnumz na kwenda kuanza maisha yake. Aliamua kufungua lebo na kuita Konde Gang Worldwide. Nadhani wengi mnafahamu Harmonize ana lebo yake na inakimbiza vizuri kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa jambo ambalo limeshangaza mashabiki wa mziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya Rayvanny na Harmonize kuweka wazi ujio wa kolabo yao, ikiwa ndo kwanza tupo mwezi wa sita, nusu ya mwaka bwana, wanakwenda kudondosha goma lao. Kila mtu ametoa maoni yake bwana. Sasa Simba la Masimba Dangote, Simba la Masimba Dangote Asake wa Tandale huyo ambaye aliwanoa vijana hawa Harmonize na Rayvanny kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamond Platnumz Simba baba lao, na yeye bwana akaona mambo yasiwe mengi bwana. Simba la Masimba ameamua kutoa comment kwamba na yeye ameona kitu ambacho kinakwenda kuhappen tarehe 14 mwezi wa sita mwaka 2024, yani Rayvanny na Harmonize wanakwenda kudondosha goma lao. Sasa Diamond Platnumz amecomment akaweka emoji za kuwapungia mikono vijana kwamba jamani, nimeona kitu ambacho mnakwenda kukidondosha siku hiyo ambayo mmepanga kudondosha chupa lenu, au sio? Haya mambo yameshangaza watu wengi sana. Kwa hiyo Diamond ameamua ku appreciate kitu ambacho anakwenda kukifanya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy akiwa pamoja na mwanamuziki Harmonize, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa malizia hapo, mzee wa na nusu, mzee wa MS, muziki wa Samia. Mambo ni mazito sasa. Nimeona hapa kuna comment ya Madam Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba da, mmejikuta wa Marekani ghafla au ndo sijaelewa? Wema Sepetu anasema kwamba Rayvanny na Harmonize wamejikuta wa Marekani. Huyo ni Madam Wema Sepetu ameamua kuwatania vijana bwana. Hawa bwana ni wadogo zake bwana. Lakini pia Comment ya jamaa anaitwa Mwaisa anasema kwamba kumekucha wewe tembo na chui, mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Lakini pia comment hapa ya jamaa anaitwa Lucky Boy anasema kwamba raundi hii milima imekutana, yani kwamba Harmonize na Rayvanny milima imekutana. Kwa sababu ya unyama wa Rayvanny na unyama wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Mwingine anasema kwamba da, kiukweli anasema kwamba ila Harmonize bana. Kila mtu anaandika chochote ambacho anajisikia baada ya Rayvanny na Harmonize kuweka wazi kwamba kuna goma ambalo ni goma ambalo linakwenda kudondoka tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kuna comment hapa, kuna comment ya jamaa moja anaitwa John anasema kwamba tuondoke nalo. Tuondoke nalo hilo goma. Nadhani wengi wamelimisi hilo goma. Mambo ni moto kweli kweli. Ukikumbuka ile kolabo ambayo iliachiwa miaka kadhaa iliyopita, Paranawe, goma la mwanamuziki Harmonize featuring mwanamuziki Rayvanny Chui. Haya, kuna comment hapa. Kuna comment hapa Ndaro Kikofia. Ndaro anasema kwamba Harmonize achia baba. Usipoachia mimi ninayo nyimbo yako, kesho ninaachia. Ndaro amecomment anasema kwamba achia baba Harmonize. Ndaro naye amemiss kweli kweli goma la Harmonize featuring mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui. Comment nyingine ni ya Sande Mjeda, mwanamuziki kutoka Kigoma. Sande Mjeda Rinex anasema kwamba this is good for the game, kwamba hii ni moja kitu kizuri kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Jamani, sasa hii hapa sasa kuna comment hii hapa. Huyu ni mwanamuziki Scares kutoka Nigeria anasema kwamba I love this blaza. Scares kutoka Nigeria anasema kwamba nawapenda kweli kweli vijana hawa Harmonize pamoja na Rayvanny. Kuna comment nyingine ya Faiza Ari. Ameweka emoji za tembo, yani kwamba Faiza Ari anamkubali mwanamuziki Tembo kama Tembo Harmonize maarufu kama Konde Boy. Mtazamaji, ni kwamba comment ni nyingi kweli kweli, kila mtu ameandika anachojisikia baada ya kuona Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Kuna comment hii hapa ya Mwanya. Huyu ni Mr. Mwanya anasema kwamba fucking mchele. Haya, mwingine huyu hapa anasema kwamba anaitwa Junior, ameweka emoji za fire. Haya, mwingine huyu hapa anaitwa Kiripo. Huyu ni mtu wa TikTok. Kiripo anasema kwamba turn up, drop it like it shot. Anasema kwamba turn up, drop it like it hot. Akaweka emoji fulani hivi. Mambo ndio hivyo mtazamaji. Lakini pia nimeona kuna comment hapa, kuna comment ya jamaa moja anaitwa John kutoka Mwanza anasema kwamba Rayvanny asingefanya hii ngoma na mwanamuziki Harmonize, hii ngoma isingeenda mbali. Du, huyu jamaa vipi? Anasema kwamba Rayvanny asingefanya ngoma hii na Harmonize, hii ngoma isingeenda mbali. Yaani kwamba Rayvanny kwamba hana upepo ama imekaaje hii?
Yeah. PTVTanzania au PTV TZ au sio?